Kweli wazazi wana haki ya kuwafundisha watoto stadi za maisha, lakini ni marufuku kwa mwanafunzi yoyote ambaye ataonekana anafanya biashara, anauza aidha ni karanga ama anauza chochote muda wa masomo, tutamchukulia hatua mzazi ama mlezi wa huyo mwanafunzi. Lakini pia hata wakati wa wikiendi kumekuwa na tabia sasa wazazi ya kuwatumikisha watoto wao kipindi cha wikiendi, muda ambao sio wa masomo. Hii tabia hatutaivumilia. Utumikishaji wa watoto ni kinyume na haki za watoto, ni kinyume na sheria za nchi na hata sheria za kimataifa zinakataza utumikishaji wa watoto. Kwa hiyo watoto wafundishwe kazi, wafundishwe stadi za maisha, lakini sio hali ya kufikia sasa kumtumikisha kuhakikisha ulichokipata mtoto anafanya kazi sasa ya kuhakikisha kinauzwa. Hapana. Tarehe 16 mwezi huu wa 6 tunategemea kusherehekea siku ya mtoto wa Afrika. Na sisi kama wilaya tumejipanga kuhakikisha siku hiyo inafana na watoto wanaielewa siku hiyo, kwa sababu sisi wote ambao viongozi tulioko sasa hivi wote tulikuwa ni watoto. Kwa hiyo tumepanga pia kuwaelewesha watoto wetu waelewe thamani ya utoto wao walionao, lakini pia wajue hawataweza kufanikiwa, hata taifa haliwezi kufanikiwa kama hatutakuwa na kizazi kizuri ambacho kimeanza kujengwa toka kwa watoto wetu. Kwa hiyo siku hiyo katika wilaya halmashauri ya manispaa ya Mpanda itaadhimishwa kihalmashauri kwenye viwanja vya shule ya Kashaulili, na ninategemea nitakuwepo mimi mwenyewe kwa ajili ya kuongea na watoto, kuwatia moyo watoto, lakini kuongea na wazazi, kwa sababu bila wazazi kusimama vizuri hatuwezi kuwa na kizazi kijacho.